Na sasa tuangazie masuala ya afya, lakini ya kuvunja moyo, kwa sababu Wizara ya Afya imekana madai kwamba ilikiuka sheria za utoaji wa zabuni kwenye ununuzi wa vifaa vya kisasa vya kupima HIV ambavyo Kenya pamoja na mataifa mengine yanapania kuzindua matumizi yake. Hali kadhalika imefutilia mbali madai ya matumizi ya vifaa vilivyo na hitilafu nchini kama inavyodaiwa na baadhi ya viongozi nchini. Gloria Milimu na taarifa hiyo.
Wataalamu wa masuala ya afya wanadadisi kwamba vipimo vya HIV ni mojawapo ya nguzo kuu za upokeaji wa matibabu kwa wale wanaopatikana na virusi hivyo, na vilevile kuwa mojawapo ya njia za upokeaji wa huduma za kinga kwa wale ambao hawajapatikana na HIV. Hata hivyo, huku Kenya ikiwa mbioni kuimarisha matokeo ya vipimo vya HIV ili kusaidia kuafikia malengo ya 95 95 95 ambayo inalenga kuhakikisha usawa wa vipimo na hata kushughulikia gharama yake kabla ya mwaka 2025 kupitia ukumbatiaji wa mapendekezo ya Shirika la Afya Duniani ya matumizi ya mfumo wa vipimo vya ngazi tatu unaojulikana kama 3 test kwa kimombo. Baadhi ya viongozi sasa wametia dosari uadilifu wa mchakato wa ununuzi wa vifaa hivyo vya kisasa vya kupima HIV ambavyo vitagharimu serikali milioni 400.
Yes, good morning.
Mbunge wa Kitutu Chache Kaskazini Anthony Kibagendi ni mojawapo ya wale ambao wanadai kuwepo kwa ukosefu wa uwazi kwenye utoaji wa zabuni kwa viwanda vinavyotengeneza vipimo hivyo.
There was nothing special about this particular tender that required the ministry to aggressively get involved to the extent no tendering was done.
Mbunge huyo ambaye pia ni mwanachama wa kamati ya bunge kuhusu afya anasema kwamba kanuni za utoaji wa zabuni zilipuuzwa katika utoaji wa kandarasi kwa kampuni zilizoteuliwa na Wizara ya Afya kutengeneza vipimo hivyo.
Now estimated figure.
Hata hivyo, katibu katika Wizara ya Afya Harry Kimutai alitetea hatua ya wizara na kusema kwamba sheria zinazozingira utoaji wa zabuni nchini zinaruhusu utoaji wa zabuni kwa kiwanda bila kutangaza zabuni hiyo.
It's a very expensive and a laborious process. It is not just the normal tender that you will do, where you go and evaluate the tender in terms of price. No, it doesn't use that criteria. Because we're telling you that there is a protocol that is developed, and these kits are subjected to that protocol to ensure that it meets the ethical standards for testing, so that once it is picked, it's known that a product that has met the criteria. So basically, it is not just a normal tender. It's like already these ones are the ones that have been pre-qualified.
Kadhalika, Wizara ya Afya ilithibitisha kwamba iliweza kuwasilisha majina matatu ya kampuni zilizoteuliwa kupewa kandarasi na mamlaka ya kusambaza dawa KEMSA. Nazo ni Biolytical Laboratories Inc., Trinity Biotech Manufacturing Limited na Guangzhou Wonflow Biotech Company Limited. Hata hivyo, kulingana na mbunge huyo, uchunguzi kuhusu kampuni hizo haukufanywa kabla ya kandarasi hizo kutolewa, licha ya mojawapo ya kampuni hizo kudaiwa kusambaza vifaa vilivyo na hitilafu katika mojawapo ya mataifa ya Amerika Kusini na Shirika la Afya Duniani WHO.
The process of pre-qualifying for WHO is a rigorous process. There's a lot of requirements in terms of safety, in terms of reporting, in terms of ensuring that there is constant checks on what they are doing. So that's a comfort that we do have, that there is no adverse report. We have not received anything from WHO. And as we are speaking also, as I said, the training is also going on with the support of WHO. So it can be that we are relying on WHO, working together with the WHO, and then WHO has not notified us.
We have had complaints about false results. People who have tested and found to be, the tests have come out positive, yet they are negative. And others who are actually positive and the test came out as negative.
Yes, there could be previous, there could be wrong tests. And that's why, in order to ensure that when a person is confirmed as HIV positive, they have gone through 3 steps now, not the 2 steps that were there.
So that's why the government is concerned. That's why we have adopted the latest methodology of conducting our tests, so that we are sure as a government that any results that has come out to be positive is indeed positive.
Gloria Milimu, KTN News.
Na Rais William Ruto anatarajiwa kupandisha ngazi.